Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii Rais wa Marekani Donald Trump alitoa hotuba yake katika baraza la 73 la Umoja wa Mataifa huko mjini New York. Lakini hotuba hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti na viongozi mbalimbali duniani. Tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa kamili.
Rais Donald Trump alipata jibu asilolitegemea dakika chache baada ya kutoa hotuba yake kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
In less than 2 years, my administration has accomplished more than almost any administration in the history of our country.
Katika kipindi kisichozidi miaka 2, utawala wangu umefanya kazi nzuri ambayo haijawahi kufanywa na utawala wowote katika historia ya nchi yetu.
America's so true.
Huu ni ukweli. Sikutegemea majibu kama hayo, lakini ni sawa.
Didn't expect that reaction, but that's okay. An Asian American on the board.
Akirejelea masuala aliyoyazungumzia kwenye kikao cha mwaka jana, Trump amesifia siasa yake ya kuweka mbele uzalendo kuliko kujishughulisha na masuala ya dunia, lakini baadhi ya viongozi wa dunia walioshiriki mkutano huo walikuwa na maoni tofauti na madai hayo ya Trump.
1 year ago, I stood before you for the first time in this grant to pursue the denuclearization of the Korean Peninsula. Since that meeting, we have already seen a number of
Akizungumzia suala la mabadiliko ya hewa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa mataifa mengine kutosaini mikataba ya biashara na nchi yoyote ambayo haiheshimu mkataba wa Paris kuhusu hali ya hewa. Marekani imejiondoa katika mkataba huo.
Ne signons plus d'accords commerciaux.
Hatutosaini tena mikataba ya biashara na nchi zisizoheshimu mkataba wa Paris. Lazima tuhakikishe makubaliano yetu ya kibiashara yanazingatia changamoto za kimazingira na kijamii.
Katika hotuba yake, Trump aliikemea vikali Iran.
Iran has to change its tune before I meet with them.
Lazima viongozi wa Iran wabadili kauli zao kabla ya kukutana nao. Wanataka tukutane, lakini mimi sikutani nao hadi watakapobadili kauli zao. Lazima wafanye hivyo kwa sababu hawana njia nyingine. Tunatizama uwezekano wa kuwa na uhusiano mzuri na Iran.
Rais wa Iran alikuwa na jibu hili kwa Marekani.
سخن یکدیگر را شنید.
Ninaanza majadiliano hapa na kutamka bila shaka kwamba suala la usalama wa kimataifa sio kitu cha mchezo katika siasa za ndani za Marekani. Umoja wa Mataifa sio sehemu ya utawala wa Marekani.
Kikao hicho cha viongozi wa dunia kitaendelea hadi Ijumaa. Suala la Korea Kaskazini na kusambaa kwa silaha za nyuklia pia yatazungumziwa katika kikao hiki cha Baraza Kuu.
Asante sana Patrick Nduwimana. Na mchekeshaji mkongwe na msanii maarufu hapa nchini Marekani Bill Cosby wiki hii amehukumiwa kwenda jela miaka 3 hadi 10 kwa kosa la kumnyanyasa kingono mwanamke mmoja Andrea Constand. Hebu tuungane na mwenzangu Harrison Kamau kwa taarifa hiyo kamili.
Cosby mwenye umri wa miaka 81 ambaye wakati fulani alionekana kama baba wa Marekani amekutwa na makosa matatu ya kumnyanyasa kingono mwanamke mmoja ambaye wakati fulani alikuwa rafiki yake Andrea Constand, mfanyakazi wa zamani wa chuo kikuu cha Temple huko Philadelphia mwaka wa 2004. Hukumu hiyo inahakikisha kwamba Cosby lazima atakaa jela si chini ya miaka 3 kabla ya kuwa na uwezo wa kuachiwa huru akiwa chini ya uangalizi maalum, ingawa anaweza kuishia kukaa jela kwa miaka 10. Jaji Stephen O'Neill alitoa amri ya Cosby aanze kutumikia kifungo chake mara moja. Wakati wa kesi yake alikuwa nje kwa dhamana. Pia amepigwa faini ya dola 25,000 na kuamriwa kulipa gharama ya kesi hiyo na kusema makosa ya Cosby ni makubwa sana. Hakukuwa na hisia zozote zilizoonekana kutoka kwa msanii huo. Cosby amekuwa mtu wa kwanza mashuhuri kuhukumiwa kwa makosa ya kashfa ya ngono tangu vuguvugu la Me Too nchini Marekani, ikiwa ni vuguvugu la kitaifa la unyanyasaji ambalo limeangusha darzeni ya watu wenye nguvu kwenye sekta ya burudani, siasa na maeneo mengine. Kabla ya kutoa hukumu ya kifungo jela, Jaji O'Neill pia aliamua kumpa Cosby jina la mshambuliaji hatari wa ngono chini ya sheria za Pennsylvania. Zaidi ya wanawake 50 wamemshutumu Cosby kwa shutuma za manyanyaso ya ngono kwa miongo kadhaa iliyopita, huku malalamiko mengi yakiwa ni ya zamani sana kuweza kufunguliwa mashtaka mahakamani. Shtaka la Constand ndilo pekee lililoweza kupelekea makosa ya uhalifu dhidi ya Cosby.
Asante sana Harrison Kamau, na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Kutoka Washington DC, jina langu ni Sunday Shomari. Tuonane tena wiki ijayo. Kwa heri.